Bana, it's another beautiful day ndani ya Homeland TV. Beautiful, beautiful day. Naposema beautiful, I mean beautiful day ndani ya Homeland TV. Leo tena kwenye zile interview kali ambazo zinatokea A-Town, hapa ndo mahala pake, na leo tena Homeland ikasafiri mpaka kutokea maeneo fulani tu kitaa cha Morombo, na tumegumiana na wanangu wawili ambao wanaitwa kundi la mziki ambalo linaitwa Lucky Music ambalo linafanya vizuri hasa mziki wa Bongo Flava, na sasa hivi wanatamba na track ambayo inaitwa Donda la Moyo ambalo pia tayari kichupa kimeshakuwa released, yani kiko YouTube pale unaweza kukipimia kwa ajili ya kuweza kukipata. So tumewafuata huko kubwa zaidi kujua game yao ya mziki inaenda vipi na maisha yao pia mziki yanasemaje, game ya Arusha wao wanaitazamaje, na pia malengo yao yako vipi kuhusiana tu na industry ya Bongo Flava inavyokwenda. Wana michano fulani tofauti, na ukiangalia hivi unaweza kama ukawachukulia poa wanangu, kama mliwachukulia poa mara ya kwanza, lakini ama jamaa wana unyama sana kwenye ngoma yao. So endelea kutazama Homeland TV, na pia tapiga story na producer ambaye kaproduce kazi ya Donda la Moyo kuweza kujua pengine vibe ilikuwaje. So usiondoke, niko na Shafima picha picha, mimi Nurdin Paul Feruz Bin Laden, lakini cha msingi hakikisha una subscribe hapo chini kwenye kitufe cha kusubscribe, lakini vile vile ile kengele unaigusa pap, unakuwa wa kwanza kupata zile habari mpya na interview kali kutokea Homeland TV. So usiondoke, we'll be right back.
Selector on the beat.
Natamani siku ingerudi nyuma, ila siyo hii ya leo, maana moyo unaniuma.
Damn it. Damn it. So sad, man.
Quality Sound, Last Production.
Mapenzi ni utata mpaka na chachawa, najutia wema dana, juta kukupata. Mapenzi ulinipa ukaniona miwa kwenda, ukaniona sina sifa na ukawa penda penda. Sina ramani, narudi Kimbiji, narudi kwa bibi amenimisi kichizi. Bora kulima shamba ukavuna mazao kuliko kupanda penzi na ukavuna dharau. That's true.
Bora ningekunywa changani je misemo kidume nimezupasi na taneno nimebaki kwenye mataa sitaki yola yola yola.
E bana, wanakuambia unarudi Kimbiji baada ya life kuwa gumu ndani ya A-Town. Shida ni nini? Ngoma inaitwa Donda la Moyo ndo ambalo imefanyika hapa kwenye hii studio ambayo inaitwa East Record, na aliyefanya ngoma hii ni Selector The Don, moja bonge moja producer ambao wanafanya kazi fresh sana A-Town right now. Nadhani anakuwa ni mgeni kwenye masikio yako, lakini mimi pia nina story nyingi sana za kushare juu ya producer huyu ambaye ka produce kali. E bana, wanangu, inakuwaje? Mzuka naona ile ile.
Poa kabisa ise.
Mwanangu umejipiga nini? Huu ni mkaniki mbatiki.
Hii inaitwa Jux style.
Hatari, unyama mwingi au sio bana?
Ya unyama kama wote.
Hatari sana. Mzee vipi baba?
Poa poa.
Fresh.
Good.
Naona madini mengi nini?
Ah, ndio hivyo unajua kung'aa lazima.
Of course, kung'aa muhimu sana.
Eh.
Eh bana, safi sana mwanangu. Sasa bana, hawa jamaa bana wanaitwa Lucky Music. Hawa ni kundi la mziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava A-Town. Na sasa hivi wameachia ngoma ambayo nimekuambia inaitwa Donda la Moyo na imeendelea kufanya vizuri sana kwenye TV pamoja na radio station. Sasa mimi nataka kujua mengi sana kuhusiana na wao na pia kwa nini wameamua kuungana, walikutana vipi wakaamua kuliunda ili kundi la Lucky Music. Bana, tuanze na brother. Brother bana, kwanza unaitwa nani jina lako halisi?
Mimi naitwa Mbukwa Classic.
Mbukwa Classic.
Mbukwa Classic, ya Mbukwa Classic, ya.
Au sio bana? Na brother pengine unaitwa nani mwanangu?
Ah, mi naitwa Prince Odiba.
Prince Odiba.
Yeah man.
Sio bana eh. Hapa tuko na Mbukwa Classic, hapa tuko na Prince Odiba. Na majina fulani hivi unaweza kusema ni zile movies za Kikorea au sio bana? Fresh, lakini cha msingi ni good music. E bana wanangu, nyinyi mmekutana mwaka gani na mkaamua kuliunda kundi lenu la Lucky Music?
Kwanza kwenye habari ya kufahamiana tuna muda kama miaka 5.
Mitano
Tunafahamiana ndani ya miaka 5.
ambayo ilikuwa ni nje ya game ya Bongo Flava.
Hiyo ni nje kabisa, yani kufahamiana tu.
For real.
Ya. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tunaunda kundi ili imechukua kama Maamuzi sasa ya miezi 6 tu kama nyuma ndio tumekuja tume decide kufanya hicho kitu, lakini kufahamiana na kufanya game tumeanza muda mrefu, tumefahamiana tangu muda huo miaka 5 nyuma.
Au sio bana eh?
Yeah.
Safi sana. Bana, hiyo idea ya kuliunda kundi sasa, yani idea kwamba kati ya nyie wawili, kati ya mwanangu Mbukwa pamoja na Prince hapa, nani ambaye alileta idea ya kuunda kundi nyie wawili baada ya kuona kama chemistry yenu kama inaweza ikaenda sawa hivyo katika track moja? Nani ambaye alileta hiyo idea?
Alioleta idea ni Mbukwa Classic, kwamba baada ya kuona kwamba kazi nyingi tunakuwa tunafanya kwa kipindi cha muda mrefu, miaka mitatu minne iliyopita, sasa akasema, "Say bro, mbona naona kama tukifanya kazi na wewe kunakuwa kuna chemistry nzuri.
Yeah.
Sasa kwa nini tusifikia hatua tukaunda kundi?" Na mi nikaona fresh, nikamuuliza kwa sababu mi nafanya kazi nzuri, Mbukwa unafanya kazi nzuri, kama tutaunda kundi tuliiteje? Akasema inafaa tukiliita Luck Music. Nikasema okay, it's good things, tufanye. Na tukaamua sasa tuingie kwenye industry na tufanye kitu, na nashukuru Mungu kitu kimeonekana.
For real, for real. Mi bana, by the way bana, niwape pia hongera sana bana. Nimesikiza track yenu moja tu ya Donda la Moyo, lakini nimeona kama chemistry imekwenda sawa hivi, ngoma imefanyika vizuri. Pia nitoe pia much love sana kwa producer Select the Don baada ya kufanya bonge moja ya vocal, lakini vile vile kuifanyia mastering ngoma kwa vizuri sana. Lakini mi nakuja hapa sasa hivi, changamoto ya mziki ni kwamba mziki haulipi, na nyie bado ni underground ambao ndo mnakuja kwenye industry ya Bongo Flava. Maisha ya game nyinyi mnayatazamaje?
Game kwa ujumla ni tight.
For real?
Mziki ni mgumu kwa sababu unajua sisi wenyewe tumeanza kuwasikiliza wasanii before. Kwa hiyo tunafahamu game lina ugumu kiasi gani, ndio maana tumechukua time kutake maamuzi kwamba tunaweza tukakaa wawili tukafanya kitu kizuri. Yaani usione mpaka hivi tumemeet hivi ni kwamba tumeimba nyimbo nyingi unajua eh?
For real.
Ya tuna nyimbo nyingi, kwa hiyo tukaona kabisa tukikaa wawili tunaweza tukalimudu ile game, maana huyu ana uwezo binafsi na mimi na uwezo binafsi, na huyu ana nyimbo zake na mimi na nyimbo zangu. Kwa hiyo tunaona tukicombine sasa tunaweza kufanya kitu kikubwa inaitwa bomb.
Sure.
Inaitwa bomb ya tumetengeneza bomb ya.
Ndo mkaliachia chuma Donda la Moyo.
Ya, kwa hiyo yani ni kitu ambacho tuli decide yani kwa maamuzi ya wote kwamba tukiungana tunaweza kufanya kitu kikubwa sana, ndio kama ulivyoona sasa tumeachia mzigo na so huo watu sasa kajua wamebahatisha, unajua kuna maneno mengi wamebahatisha sijui nini, lakini kazi zinaongea.
Yeah, for real. For real. Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Sisi hatuongei maneno mengi unajua. Wow.
Natoka mmekuwa kama kundi, tangu mmekuwa kama kundi wanangu, mpaka sasa hivi mmesha rekodi. Achana na hii hapa ya Donda la Moyo ambayo tayari ipo kwenye radio station pamoja na TV. Mmeshafanya kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa kazi ambazo tumefanya tuna kazi zaidi ya 90, zaidi ya 90, lakini video tunazo 8 ambazo hatujaachia.
Yeah. For real.
Ni moja tu ya Donda la Moyo ndio tumekuwa ya kwanza kuiachia, lakini tuna video 7 ziko ndani. Kwa hiyo baada ya huu wimbo wa Donda la Moyo kwenda, na tunashukuru Mungu wimbo unaenda, baada tu ya muda mfupi tutaachia tena bomb jingine.
For real.
Kwa hiyo mambo yako fresh.
Au sio bana? Ama jamaa wataki mchezo, ndani ya miezi 6 wana track kama 90 hivi. So can you assume kwamba mwaka ukiisha watakuwa na track ngapi? So utakwenda kujua kile ambacho wao wanakwenda kukizungumza. Sasa track 90 manake mmerekodi hapa pa East Record au kuna mchanganyiko wa studio pamoja na producers?
Kazi 90 ni kwamba kwenye swala la uandishi tuna nyimbo kama 90.
For real? For real?
Hiyo ni kuandika, kwa maana unajua kuandika, ukishazoea kuandika inakuwa ni rahisi sana ya.
Yeah, of course. Yeah, of course. Inakuwa ni rahisi sana kuandika.
Kwa hiyo tunafanya choice ya kuachia nyimbo, lakini nyimbo tunazo kama 90 zilizorekodiwa ni kama 30 na kitu.
Yeah.
Tunaendelea kuzunguka nani studio tofauti tofauti, so studio hii peke yake ya tunaendelea tuna survey, maana unajua huwezi kukaa sehemu moja kwa sababu tunafanya tu kazi studio moja, lazima upate experience ya.
Yes. Yeah. For real. Sure, sure.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kazi zipo nyingi na video zipo kama alivyoongea Prince Odba hapa, uhakika yani mashine.
Yeah. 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 Mwanangu, hapo kwenye video ndio kuna changamoto nyingi sana. Wasanii wengi wadogo ambao wanakuja kwenye game ya Bongo wanakuwa na uwezo tu wa kuweza labda kwenda studio kulipia audio yao vizuri, ikafanyikiwa mastering, nyimbo ikawa nzuri na ikaenda. Lakini changamoto inakuja hapo kwenye kichupa. Inaonekana kwamba kichupa ni bei very expensive sana, wakati mwingine wanashindwa kumudu kutokana na kwamba game bado haijaanza kuwalipa. Pengine kwa upande wenu nyinyi video 8 au sio wanangu? Watu wanaweza kujiuliza watoto wa madoni ni hawa au vipi? Kwa sababu haiwezekani video 8 kwa wasanii ambao ni underground. So wanaweza kujiuliza kwamba wanafanya mitikasi gani, au sio bana? Pengine video 8 hizi hapa wanangu, pengine hii nguvu ya kufanya hizi video 8 kwa wakati mfupi wa miezi 6 sio mchezo, au sio? Hata wasanii wakubwa pia tumeshaona, hata kama ni wasanii wakubwa, lakini ndani ya kufanya video 8 sio mchezo, au sio bana?
Lazima mtu kidogo ajikusanye kusanye kidogo kwenye vishoosho vyake, achukue huko 200,000, laki, milioni 2 3, akafanya video. Pengine hiyo nguvu sasa ya kufanya video 8, pengine nyinyi mmeipata wapi, na au kuna mabrother ambao wako nyuma yenu ambao wanatoa support kwa nyinyi kufanya hizo kazi?
Ya, kwanza mi ningependa kuwaaminisha watu kwamba ukiwa unafanya kazi basi unaweza ukapata fedha na ukafanya makubwa. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi, tunahakikisha kwamba tunaamka asubuhi, tunatafuta chochote, tunafanya vibarua vya hapa na pale, na tukipata tunatunza, tukiamini kwamba tunaamini katika mziki. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunatunza fedha, tunaenda tunarekodi, tunaenda tunamtafuta director anatushutia. Kwa hiyo tunafanya kazi, hiyo ndio siri yetu sisi. Kwa hiyo tunapofanya kazi tunaamini katika mziki kwamba siku moja basi mziki utatulipa. Kwa hiyo tunawekeza kuanzia sasa hivi.
Yeah. Tuje sasa kwenye ngoma ya Donda la Moyo ambayo sasa hivi ndio tunapaswa kuizungumzia kwa sababu ndio ipo katika trending ya kwenu nyinyi wanangu. Video pamoja na audio. Audio mmesema mmefanyia East Record, au sio bana eh? Pengine kwa nini ikawa East Record na sio studio nyingine?
Kwanza unajua kwenye swala la studio hakuna, huwezi sema eti kwamba kuna studio fulani inafanya vibaya, na unajua maproducer pia mikono wanatofautiana.
For real. Yeah. For real.
Ya, kwa hiyo huwezi ukamsema mtu vibaya kwamba anafanya kazi vibaya, huwezi jua anaweza kukupigia ngoma moja ambayo hiyo wewe ukatoboa hapo hapo.
No of course. For real.
Ya, kwa hiyo tuliamua tuje East Record kwa sababu ndo kwanza ndo studio yetu ya kwanza kufanya kazi hii ya kwanza, ambayo kuna mwendelezo wa kazi zingine, lakini ndo ya kwanza kutoka hapa.
For real. Sure.
Lakini kuna kazi zingine kama nilivyokuambia tumefanya studio nyingine, kama ambavyo msanii anaweza kafanya rotation, anaweza kazunguka kwa ajili ya kuangalia studio kwamba nifanye studio hii, nifanye studio hii.
Of course.
Kwa hiyo tuna kazi studio tofauti tofauti, lakini hii ndio tumeanza nayo tu.
For real.
Ya, kitu kama hicho.
Bana, safi sana. Pengine idea ya Donda la Moyo, kwani kwenye hii track ya Donda la Moyo kundani mmezungumzia nini hasa?
Tumezungumzia mapenzi na hasa ni unajua kwenye mapenzi kuna shida moja. Vijana bwana wana matatizo, vijana wanapenda lakini hawapendi sehemu husika. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba pale wanapotendwa ndo wanakumbuka, kumbe nilikosea. Kwa hiyo tumezungumzia mapenzi hasa kijana ambaye anaona kabisa kwamba ameachwa, anatendwa kwa namna moja au nyingine, anaamua kurudi nyumbani.
For real.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Na katika nyinyi wawili wanangu, kwenye hiyo track kuna mtu yeyote ambaye labda kapiga mistari ambayo tayari imekwisha kumtokea? Kuna mtoto mmoja Morombo hapa au nje ya Morombo kashasumbua sana nafsi kiasi kwamba kio kiandika hivi inakujia kabisa alivyokuwa anakusumbua na kumpiga piga mizinga, yani ile kukukomoa kwa sababu kwamba wewe tuachane sasa. Eti.
Mimi ninachojua mimi kwenye experience ya mapenzi, hasa hasa kwenye kufanya track.
Sure.
Yaani swala la mapenzi lazima umepitia.
For real.
Huwezi andika nyimbo nzuri kama hujapita kwenye mapenzi.
Kwa mwanangu Mbukwa, kuna binti ashasumbua sana nafsi.
Kipindi hicho sasa hivi hawanisumbui, ila wapo ambao wameipita, ila sio kwa sababu ya hii nyimbo ndo nimeandika hii track. No, hii ni hisia.
Sure.
Ya, kwa sababu najua kuna watu ambao wanakutana nayo mambo, lakini kwa kipindi hiki mimi sina maovyo ovyo kama hayo, wala sina shida kama ya.
Au sikie bana. Sasa hiyo ni kazi kazi.
Hiyo ni kazi kama kazi ya ambayo inaweza kawagusa watu wengine. Najua kuimba kitu ambacho kinahusu jamii ni kitu kizuri, maana ni rahisi hata kuonekana kwa watu.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Bwana Prince unaonekana bisho sana na pia unaonekana sasa unapenda sana warembo, au sio bana? Unaona mavieni vieni, mavesti nini, unyama mwingi, au sio bana? So wewe na watoto wazuri iko vipi? Au kukusumbua sana mwanangu?
Sio siri, mimi napenda. Yaani swala la mapenzi da. Nahisi inaweza ikawa ni kama kitu cha kwanza basi cha pili. Yaani mimi kwenye dunia hii bwana, mimi mapenzi da napenda sana.
Sure.
Ndio hivyo yani, na ndio maana unaniona nang'aa hivi.
Unyama mwingi au sio bana?
Unyama mwingi sana. Mimi napenda ise da.
Sio bana.
Ndio hivyo ya.
Safi sana. Bana, when we talk about Donda la Moyo, kama ulivyosikia kwamba ni ngoma ya mapenzi ambayo Like Music wameweza kuiachia. Pengine director gani ambaye amefanya video yenu?
Director anaitwa Lorenzo.
Lorenzo.
Yeah.
Huyu ni kutokea Papa A Town.
Yeah, Town.
For real.
Yeah.
Na mmeshutia video wapi?
Tumeshutia hapa hapa.
Hapa pa.
Arusha hapa hapa.
Sure.
Yeah.
Safi sana. Na pengine budget, location ya videos pengine ilikuwa iliwasumbua pengine kiasi gani kuipata kabla ya mjaachia?
Kwa sababu kila kitu kilikuwa ndani ya uwezo, arrangement ilikuwa nzuri, kwa hiyo hatukupata usumbufu mkubwa kwa sababu pesa ilikuwepo, maandalizi yalifanyika mapema, kwa hiyo kila kitu kwetu kilikuwa ni guda.
Sure.
Kila kitu kilikuwa sawa.
Safi sana.
Yeah.
Bana, beautiful. Sasa mimi nataka nijue, nimesikiliza ngoma vizuri. Humu ndani bana Kuna staili moja mnamfahamu mtu anaitwa Roma Mkatoliki, au sio bana eh? Kuna mtu anaitwa Roma Mkatoliki. Hiyo style kuna vocal ambayo kwa mtu ambaye akija papo anaisikia tu chap kwa haraka haraka. Na vile vile nikatamani pengine kujua kuna mtu ambaye anakuwa inspired sana hapa na Roma Mkatoliki au ni automatic tu vocal imetokea kuja na katika hii nyimbo ya Donda?
Kwanza swala la Rostam, unazungumzia Rostam.
Yeah, of course.
Ya Rostam unajua tumeanza kuwafuatilia tangu wanaanzisha kundi. Umeona hilo kundi lao la music tumeanza kuwafuatilia tangu kipindi hicho, na kipindi hicho sisi tulikuwa tunafanya music pia.
Of course, sure.
Kwa hiyo ni watu ambao yani tulikuwa tunawafuatilia na kila wanavyoimba nyimbo zao zile za ile wanavyokuwa wanashirikiana.
Kama wale wawili wanapokuwa wawili zaidi ya.
Inakuwaga ni kitu kimoja ambacho ni kizuri sana.
For real.
Tulikuwa na mimi nishakuwa na idea hiyo ya kuwa na kundi, lakini sasa nikasema kundi kama hivi unaona kama Rostam kwa nini wanakuwa wanadumu? Alafu wote ni wasanii ambao wote kila mtu ana nyimbo zake, na wanawezaje kufika mbali hivi kama wanakaa muda mrefu wakosa. Sio kwamba wakosana, wanaweza kuwa wanakosana.
Lakini mambo madogo madogo.
Lakini mambo madogo madogo wana solve.
For real.
Nikaona hapo kuna kitu cha kujifunza.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo Rostam ni kama tumeanza kuwafuatilia na muziki wanaofanya ni mzuri sana, ni mabrother, umeona? Na hii swala la mmoja wapo kuonekana labda kama vile ana punch ya Roma ni kwamba imeongelewa na watu wengi. Watu wengi wanasema bwana punch ya Roma, kuna mtu ukisikia audio ni kama vile ni Roma.
Yeah.
Unaona? Japo mimi kidogo nakuwa ni kama vile ni mtu ambaye huwezi nitambua kwa haraka haraka, lakini kwa huyu mwenzangu kuna style ya Roma. Sasa ile style ya Roma ndio imewachanganya watu, lakini si kwamba yeye nyimbo zote anafanya kama Roma, no. Hiyo
Kwa kwenye ngoma kaamua kuswitch kiroma fulani.
ya, na ni punch yake pia, maana haja act.
For real.
Yeah.
Bana mwanangu, hebu kidogo hebu tupigie kidogo. Of course ngoma si limekukaa vizuri ile. For real. Utupige kidogo kidogo vocal kidogo ambayo umeipiga ndani pale.
Natamani siku ingerudi nyuma, ila siyo hii ya leo, maana moyo unaniuma. Damn it. It's so sad man. Mapenzi ni utata mpaka na chachawa, najutia wema dana juta kukupata. Mapenzi ulinipa ukaniona miwa kwenda, ukaniona sina sifa na ukawa penda penda. Sina ramani, narudi Kimbiji, narudi kwa bibi amenimisi kichizi. Bora kulima shamba ukavuna mazao kuliko kupanda penzi na ukavuna dharau.
Unyama mwingi ni kweli bora mimi nilime zangu maembe, nitalima maembe kuliko nilime mapenzi alafu nivune zarau, hatutokuelewana, usiye bana. Bana, baada ya kuwa tumemsikia Prince hapa kidogo akapiga michano fulani ya kinyama ya Kikato Louis, au sio bana? Hem, tumsikilize Mwamba hapa sababu wengi mnamchukulia poa ujamaa, lakini mimi ujamaa ni hatari sana, moja katika mavocalist ambao nimesikiza for the first time, alafu nikawa nimeenjoy ile melody yake ambayo anachema mwanangu kionjo kidogo sana.
Okay.
Yeah.
Donda la moyo baby nimeliuguza limepona. Nastaki tena kuwa nawe kweli nimekoma. Umeniumiza sana Nelly, unakona kona. Umenikondesha mawazo na kara, yeah. Narudi nyumbani. Yeah.
Bana. Bana, safi sana. Bana, hapo pia tuko na producer Selector The Don ambaye pia ndio ambaye aliweza kuproduce kazi. Mwanangu Selector, inakuwaje?
Fresh brother.
Uji?
Kama kawa.
Naona unyama mwingi mzee.
Yes.
Bana, safi sana. Mwanangu, wakati tuna rekodi ngoma ya Donda la Moyo, vibe ilikuwaje hapa studio?
Mwanangu, kwanza kama unavyoona washikaji wenyewe wana vibe kinyama.
Shiri.
Kwa hiyo walivyokuja hapa mambo yalikuwa fresh, yani wamekuja wamejikamilisha, tukapiga mdundo fresh, wamekuja yani wako fresh yani vibe kama lote.
Of course beat waliikuta au uliwasukia hii beat?
Hii beat niliwasukia, walikuja na idea, walikuja na melody, tukatengeneza tengeneza nini wakafanya, afu wakaniachia mimi nikaweka mauchawi hapo.
Yeah. Amna wakati ambapo labda pengine kwenye masikio yako ulikuwa unasikia kitu fulani tofauti, alafu pia na wao wanataka kitu fulani tofauti, kikaleta kama migongano kwenye hii track.
Kuna mtu kama Mbukwa Classic hapo, huyo kidogo ni mtu ambaye anakuwaga na changamoto, akitaka kitu kizuri yani ina maana ni msumbufu. Kwa hiyo mimi najua nini anataka, kwa hiyo nawafanyia vile vitu ambavyo wenyewe wanapenda yani.
Pengine ukiwasikiliza unaona wapi pengine kwenye game ya Bongo Flava?
Isee kiukweli watu wakubwa sana. Naona mbali sana kwa sababu unaona mpaka sasa hivi wenyewe ni mmoja kati ya watu ambao unaona wamenipush hata mimi. Msingenijua hapa kama sio wao, unajua.
For real.
Kwa hiyo wamenipush na mimi naona mbali sana, nawaambia kwa Mungu kwa sababu kazi zipo nyingi tutafanya.
Yeah.
Ila naona mbali sana kwa kweli.
Bana, safi sana mwanangu.
Yeah.
Mimi niko bravo sana, bonge moja la kazi umefanya, bonge moja ya vocal umefanya vile vile, bonge moja ya mastering.
Thank you brother. Ziko nyingi tu tutaua.
Bana, turudi kwa wanangu sasa, Lucky Music. Sasa hivi ni time ya nataka niwape time sasa kidogo ya kuweza kuambia mtazamaji wa interview hii hapa, pengine kuweza kujua ngoma yenu hii hapa ipo YouTube sasa hivi najua, pengine wakitaka kuipata ngoma wanaipata vipi?
Yeah, this is Lucky Music. Unaingia Lucky Music Official YouTube, then unaandika Donda la Moyo, lakini ukiandika tu Lucky Music Official YouTube unaipata hiyo akaunti yetu. Utaandika Donda la Moyo, utasubscribe hapo ili kupata update zinazokuja, kama kuna nyimbo ambazo zitafuata hapo mbele, maana uhakika wa nyimbo zipo na kazi nzuri zinazidi kuja. Instagram unaandika Mbukwa Boy kwenye Instagram yangu, na Twitter unaandika Mbukwa Boy, Facebook John Mbukwa.
For real. Sawa sawa.
Ya, hapo utanipata.
Yeah.
Ya.
For real. Kwa upande kwako mwanangu Prince, sasa hivi video mmetoa, audio pengine mtu akitaka kuipakua audio anaipata wapi?
Audio pia anaweza akaipata hapo hapo.
YouTube.
Ya, lakini pia akienda Boomplay anaweza akaipata. Ya, na ninadhani kwamba ukiachana pia na hilo, hata mimi binafsi akitaka kunipata aingie kwenye Instagram yangu, aandike Viva Odba. Akiandika Viva Odba TZ basi fresh atanipata. Namba zangu za simu, kila kitu atanipata, na akitaka tufanye kazi mtu yoyote free kabisa, yani no charge.
Sure. Au sio? Bana, safi sana.
Yeah.
Bana, kitu gani sasa cha mwisho ambacho wanangu nyinyi Lucky Music kwa pamoja, usiye bana mnaweza mkawaambia mashabiki wenu?
Mashabiki, sisi tunachowaambia ni kwamba watufuatilie, maana kazi zipo na kazi ni nzuri. Wasichoke, wasubscribe kwenye channel yetu, pia wazidi kufuatilia matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tuna kama recording studio session, kuna kazi zinazokuja nzuri, wasichoke kabisa, maana Lucky Music iko kwa ajili yao. Hii ni mapinduzi ya Arusha, kazi zinakuja boom, yani za kutosha, za kushato.
Sio bana.
Ya.
Safi sana. Pengine na wewe una lipi la kuambia mashabiki wa Lucky Music?
Mi niseme tu kitu kimoja, kwa sababu tunataka tufanye mapinduzi ya mziki ya Arusha.
For real.
Simaanishi kwamba wanamziki walioko Arusha wanafanya vibaya, wanafanya vizuri, big up sana mabro zangu weusi na kadhalika ambao wameshavuka boda, lakini hata sisi tunahitaji tuvuke boda. Sasa tunafanya mapinduzi, watu wa Arusha, mikoa jirani, Tanzania nzima wakae tayari kutusikiliza katika namna tofauti. Ni hivyo tu basi.
Tuko East Record, nimekuambia ni bonge moja la studio na zishafanyika kazi kadha wa kadha hapa za wasanii. So niko na producer Selector The Don. Pengine ana ya kutuambia kuhusiana na studio yao, nini utaratibu wao wa kazi uko vipi. Mwanangu, hebu tupe utaratibu na studio ni jinsi ambavyo huwa wanafanya kazi hapa.
Sisi hapa kwanza kuna secretary akifika nini atapewa nani mrejesho wote namna kazi zinazofanyika. Gharama ni nafuu tu, mtu yote anaweza wa kuimudu. Mbali na mimi pia kuna maproducer wengine pia, yupo Trigger, yupo Aza, umeona. Kwa hiyo tunawakaribisha tu, mambo yako fresh, kazi kali kama unavyosikia, mambo fresh.
Yeah. Au sio bana? Safi sana bana. Huyo ni Selector The Don, mmoja katika producer ambao wako hapa. Producer wako wengi umeambiwa, wengine katika mitikasi mingine na nini na nini na nini. So mji hapa inapatikana wapi?
Hii ukifika tu kwa Morombo pale stand kuna njia ambayo yani ukiulizia Alliance, shule ya Alliance, ukifika tu mitaa hiyo pale nini, sio tunaweza kuja kuchukua.
Yeah. Yeah. Inakuwa ni hakika.
Kama unakuwa na mawasiliano nini tunakupata fresh.
Au sio?
Au hata ukiulizia tu.
Studio utaonyeshwa.
Sema sana sana mimi pia unaweza ukanicheki hata Instagram nini official Selector The Don, Facebook Selector The Don Master. Ya unanipata fresh.
Au sio bana?
Selector on the beat.
Natamani siku ingerudi nyuma, ila siyo hii ya leo, maana moyo unaniuma.
Damn it. Damn it. So sad, man. So sad, man.
Quality sound, Last Production.
Mapenzi ni utata mpaka na chachawa, najutia wema dana juta kukupata. Mapenzi ulinipa ukaniona miwa kwenda, ukaniona sina sifa na ukawa penda penda. Sina ramani Narudi Kimbiji, narudi kwa bibi amenimisi kichizi. Bora kulima shamba ukavuna mazao kuliko kupanda penzi na ukavuna dharau. That's true.
Bora ningekunywa changani je misemo kidume nimezupasi na taneno nimebaki kwenye mataa sitaki yola yola yola.
Nilipopenda sikupendwa, nikapenda nikatendwa, yani mademu wa mjini wanaboa kishenzi. Bora nirudi Kimbiji, bibi akanipe mpenzi.
Wanazingua. Donda la moyo baby nimeliuguza limepona, nastaki tena kuwa nawe, kweli nimekoma. Umeniumiza sana Neria, unakona kona, umenikondesha mawazo na kara, yeah. Narudi nyumbani, narudi nyumbani, narudi nyumbani, narudi nyumbani.
E bana, safi sana.
Ni mara.
E bana, mimi nakuwa kama sina story nyingi sana kutokea hapa East Record. Nilikuwa na Lucky Music, tumepiga story nyingi sana kuhusiana na game yao na jinsi ambavyo wao pia wamejipanga kwa ajili ya kuleta maburudani ya A-Town inakuwa inasogea mbele. Mimi nikwambie tu kwamba endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Homeland TV, uwe wa kwanza kupata zile habari zote ambazo sisi tunakuwa tunakufikishia hapo. So stay watch your TV. Hii ni Homeland TV na hii ni sauti na picha ya Nurdin Paul Feruz bin Laden. Nilikuwa na Shafima picha picha usio bana nyuma kamera. Mimi nakwambiaje, see you when you see me next time. Bye.